Bismillah ar-Rahman ar-Rahim, wassalatu wassalamu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah lana sudurana wa yassir lana umurana wahlul 'uqdata min alsinatina yafqahu al-ghayru qawluna. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna 'ilman wa aslih lana ilahana sha'nana kullah wa la takilna ila anfusina tarfata 'ain innaka waliyyu dhalika wal qadiru alayh. Ahibati fillah, ndugu zangu katika iman, kwanza kabisa nataka niwaambieni siri. Niwaambie siri. Na wapendeni kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na tumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kama alivyotukusanya katika hii nyumba yake, atukusanye kesho siku ya Kiyama katika Jannatul Firdaus al-A'la pamoja na mitume, masahaba na wema ambao kwamba wametangulia. Tusemeni amin. Ahibati fillah, pili ningependa kuwapa bishara ya hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema ya kwamba watu hawatokutana katika kikao kama hii, majtamaa qaumun fi baitin min buyutillah yad'una majtamaa qaumun fi baitin min buyutillah yadhkuruna Allah wa yatadarasunahu fima bainahum, hakujakaa watu katika nyumba ya majumba ya Allah subhanahu wa ta'ala wanamtaja Allah subhanahu wa ta'ala na wanasoma kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, isipokuwa wanapata faida ngapi? Nne. Illa nazalat alayhim sakina, tunapata utulivu. Hivi tumekaa tunapata utulivu na sakina, mioyo yetu yanatulia, yanapata raha. Nazalat alayhim sakina wa ghashiyatuhum arrahma, na Allah subhanahu wa ta'ala anatufinika na rehma yake. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala kando na hiyo, wanazalat alayhim sakina wa ghashiyatuhum arrahma wa haffathum almalaika, na malaika wanakuja wanakaa katika kikao kama hii. Tumekaa, malaika wamekaa na sisi. Wa dhakarahumullahu fi man indah, na Allah katika mbingu wa saba anatutaja kwa malaika akisema, angalieni waja wangu wamekaa wananikumbuka mimi Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna kilichowaleta pamoja, hakuna pesa wanapata mwisho wa kikao kama hii, hakuna mambo ya kidunia wanapata mwisho wa kikao. Kitu wanataka ni nini? Rehma yangu. Basi kuweni shahidi ya kwamba nimeshawasamehe wote. Allah atujalie katika wale ambao kwamba Mtume amesema mwisho tunapoamka kikao kama hii tutakuwa ni wenye kuambiwa qumu maghfuran lakum, simameni hali ya kwamba mmesamehewa. Wama dhalika ala Allahi biaziz. Ndugu zangu katika iman, Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alikuwa juu ya mimbar anatoa khutba, akaingia msikitini bedui mmoja katika masahaba wa Mtume ambaye kwamba alikuwa katika watu wa badia. Akaingia msikitini kwa haraka akamwambia, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, halakatil amwal wanqata'atis subul wajaa al-iyal, ewe Mtume wa Allah, mali zote zimeharibika na hakuna njia ya sisi kupata chakula, na watoto wanakufa, mifugo yanakufa, njaa imekithiri. Fad'u Allah yughithuna, tuombee Allah subhanahu wa ta'ala atuteremshie mvua. Allah, Mtume sallallahu alaihi wasallam hapo hapo akanyanyua mikono yake miwili juu akasema, Allahumma aghithna, Allahumma asqina, Allahumma asqina. Ewe Allah tushukishie mvua, ewe Allah tushukishie mvua, ewe Allah tushukishie mvua. Asema Sahaba Anas bin Malik radhiyallahu anhu, nilikuwa nimekaa katika msikiti kabla ya Mtume, pindi anaponyanyua mkono wake kuomba, niliangalia mawingu, hakuna dalili yoyote ya mvua. Mtume msikiti yake ilikuwa hakuna hii ni ambayo kwamba ukuta ambazo kwamba zimejengwa, haikuwa imefunikwa juu, ilikuwa iko wazi sana, ilikuwa open. Kwa hivyo unaweza ukaona juu, unaweza ukaona nje. Kwa hivyo Anas asema Hakukuwa na mvua yoyote wala hata dalili ya mawingu ya kuleta mvua. Lakini asema pindi Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ameshaomba akasema Allahumma sqina, Allahumma sqina, alipokuwa anaweka mkono wake chini na madevu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yameloa maji kutokana na athari ya mvua iliyonyesha, na mawingu yamekuwa ni makubwa mithili ya milima na jabali. Mvua imenyesha kwa kasi sana, na Mtume sallallahu alaihi wasallam madevu yake ilikuwa inatoa maji, kuonyesha ya kwamba dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikubalika hapo hapo hapo. Kwa hivyo swali nataka tujiulize katika kikao kama hii ni kwamba je, dua inakubalika kwa mitume peke yake? Vipi dua inakubalika? Je, kila mmoja akiomba dua, dua yake inakubalika? Au ni mitume peke yake ambao kwamba wanaomba dua na dua zao zinakubalika? Dua inakubalika kwa mtu yoyote, lakini kila mtu anapokuwa yupo karibu na Allah subhanahu wa ta'ala, ndivyo dua yake inakubalika. Asia mwanamke wa Firaun, mwanamke wa Firaun tunamjua, sio? Asia mwanamke wa mfalme ambayo kwamba hakuna mtu juu ya hii ardhi ameweza kufanya jambo ambalo kwamba ni la kishetani ovu kuliko Firaun alayhi ma yastahiqu min Allah. Alisema nini? Ana rabbukumul a'la, mimi ndio Mungu wenu mkubwa, hakuna kama mimi. Mwanamke wake Asia alikuwa amesilimu akakuwa Muislamu. Lakini alipokuwa Muislamu alifanya nini huyo mwanamume Firaun? Wanachuoni wanasema hatuwezi tukasema kwamba Asia alikuwa ni mke wa Firaun, la, bal yafaa tuseme Asia alikuwa ni mwanamke wa Firaun, tofauti. Kwa ajili siku ya Kiyama nani atakuja kuwa mume wa Asia siku ya Kiyama? Mnajua ni nani? Ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na tutakuja kusema vipi atakuja kuwa mume wake. Fa Asia alipokuwa amekiri kwamba amekuwa Muislamu, alifanya nini Firaun? Alimfunga Asia mikono yake miwili na kamba na miguu yake miwili, kisha akaanza kupigwa mijeledi, bas kwa kuwa alisema amemkubali Allah subhanahu wa ta'ala. Alipokuwa katika hiyo dhiki, alipokuwa katika hiyo mtihani, alipokuwa katika hiyo janga, alipokuwa anadhalilishwa Asia, alifanya nini? Allah anatuambia katika Qur'an, asema Allah subhanahu wa ta'ala, وضرب الله مثلا للذين آمنوا امرأة فرعون إذ قالت رب ابن لي عندك بيتا في الجنة ونجني من فرعون وعمله ونجني من القوم الظالمين. Allah anapiga mfano wa mwanamke wa Firaun. Wadaraba Allahu mathalan lilladhina amanu imra'ata Fir'aun. Hakusema zawjata Fir'aun, la, alisema mwanamke wa Firaun, sio mke wa Firaun. Alifanya nini mwanamke wa Firaun? Alisema rabbi ibni li indaka baytan fil janna. Anapigwa mijeledi, anaadhibiwa, anahangaishwa, hapo katika dhiki, lakini kitu anasema ni nini? Ya Rab, hii ni dunia ambayo kwamba itaondoka, naomba unijengee nyumba katika pepo yako. Bilal ibn Rabah radhiyallahu anhu, kisa tunaijua sote.
Pindi alipokuwa ameekelewa jiwe kubwa juu ya mgongo wake, akalazwa chini na Utba katika jua ya Makka ilivyokuwa jua inapiga mbele ya watu, akaanza kupigwa mijeledi. Alikuwa akisema nini? Ahadun ahad, ahadun ahad, kalimatu tauhid, Allah ni mmoja, Allah ni mmoja, sirudi nyuma, fanyeni mnalotaka. Asia anafanya nini? Anasema nini? Rabbi ibni li indaka baitan fil janna, ewe Allah nijengee nyumba katika pepo yako. Wanajjini min fir'auna wa amali, na niokoe na Fir'aun na matendo yake machafu na maovu ambayo kwamba anayafanya. Kwa dua aliyoiomba mwanamke wa Fir'aun Asia anapokuwa anaadhibiwa, alipokuwa yupo katika mtihani, Allah subhanahu wa ta'ala amemkubalia dua yake. Mwajua alikubaliwa vipi? Siku ya Kiyama kuna martaba tofauti ya pepo. Pepo ya Allah iko na martaba tofauti. Martaba ya juu kabisa ni kina nani? Mitume, sio? Kisha wanakuja masahaba, kisha wanakuja wema, sio? Wanaofuata. Lakini katika mitume wote nani atakuwa juu kabisa? Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndipo Allah subhanahu wa ta'ala amwambia mtume wake Muhammad katika Quran, wa minal layli fatahajjad bihi nafilatan lak asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Na katika usiku ewe Muhammad, fatahajjad bihi nafilatan lak, amka usiku kuswali qiyamul layl, amka usiku uswali. Asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda, Mola wako atakuwa ni mwenye kukufufua siku ya Kiyama akakutunuku mahali ambapo kwamba katika pepo inaitwa maqama al-mahmud. Na hii maqama al-mahmud ni martaba ya juu katika pepo. Ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuomba, ni kitu pekee ametuomba sisi umma wake. Unajua ametuomba nini umma wake? Ametuomba kitu kimoja. Asema alayhi salatu wassalam, idha adhana almuadhdhin, pindi muadhin anapoadhini, museme vile muadhin anavyosema. Akisema Allahu akbar, museme mpaka anapomaliza, thumma sallu alai, kisha muniswalie mimi mtume wenu. Kwa hivyo mtu adhana inapoisha yafaa useme nini? Baada ya la ilaha illa Allah, adhana ikaisha, ukairudilia la ilaha illa Allah, yafaa umswalie mtume sallallahu alaihi wasallam, walau kama ni kusema Allahumma salli wa sallim ala nabiyina Muhammad. Kisha mtume akasema thumma salullaha liyal wasila, kisha muniombee mimi Allah nipate cheo inayojulikanwa kama wasila. Fa innaha manzilatun fil janna, hiyo wasila ni manzila na martaba katika pepo. La yanbaghi illa li'abdin min ibadillah, haipati isipokuwa mja katika waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa arju an akuna ana huwa, na mimi natarajia nikuwe huo mtu. Kwa hivyo wasila ni nini? Ni pindi unapomaliza adhana, anapomaliza adhana muadhin, ukamswalia mtume, unasema nini? Allahumma rabba hadhihi ad-da'wati at-tamma was-salati al-qa'ima ati Muhammadan al-wasila wal-fadila, ati Muhammadan al-wasila wal-fadila wab'athhu maqama al-mahmudan alladhi wa'adta innaka la tukhlifu al-mi'ad. Ewe Allah, mjalie mtume wangu sehemu katika pepo inayojulikanwa na kama alwasila Na alfadila ni sehemu katika pepo. Kisha umpe pia mtume wetu Muhammad, wab'athhu maqaman mahmudan alladhi wa'adta, na umpe pia maqama almahmud ambayo kwamba ulimuahidi. Aliahidiwa wapi? Katika Qur'an, wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan lak asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Kwa hivyo tuulizane swali ni kwamba iwapo hiyo maqama al-mahmud ni yake mtume alayhi salatu wassalam, hii wasila na hii fadhila ni ya nani? Hii fadhila, wasila ni ya Asiya bintu Muzahim, mwanamke wa Firaun. Asiya. Kwa nini atakuja kuwa mke wa mtume siku ya Kiyama kama ilivyokuja katika athar? Hiyo ni nini? Alwasila. Na hii alfadhila ni ya nani? Alfadhila itakuwa ni ya mama yake Nabii Isa alayhi salam, ambaye ni nani? Maryam bintu Imran. Kwa nini? Mbona na yeye Maryam amepewa hii cheo? Allah anamwambia katika Qur'an, inna Allah astafaki wa tahharak wastafaki ala nisa'il alamin. Ewe Maryam, Allah amekuchagua na akakupa cheo juu ya wanawake wote katika ulimwengu. Kwa hivyo kama amepewa hiyo cheo, nani anayepaswa kupata mwanamke bora katika duniani? Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo kama wasila ni ya Asiya bintu Muzahim na fadhila ni ya Maryam ibnat Imran, na maqama al-mahmud itakuwa ni nani? Mtume alayhi salatu wassalam, na hao wawili watakuwa ni wake zake Mtume alayhi salatu wassalam. Mahallu shahid, mahali muhimu nataka kutoa ni nini? Ni kwamba Asiya bintu Muzahim anapoadhibiwa, yote anayoyapitia, alipoomba Allah subhanahu wa ta'ala, dua yake ikafanya nini? Ikakubaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo dua si ya mitume peke yao, kila mmoja anaweza kukubaliwa dua yake. Lakini swali ni kwamba vipi tunaomba dua zetu? Ndipo Allah subhanahu wa ta'ala atuambia katika Qur'an, walillahi al-asmaul husna fad'uhu biha wadharu alladhina yulhiduna fi asma'ihi. Hakika ya Allah ndiye anaye majina mazuri, asmaul husna, fad'uhu biha, tumieni hizo majina za Allah kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Mtakase Allah, umweke Allah juu. Ukifanya hivyo Allah anakubali dua yako. Mtume asema inna lillahi 99 isman mi'atan illa wahida man ahsaha dakhala aljanna. Hakika ya Allah akona majina 99, mi'atan illa wahida, 100 kasoro moja inakuwa ngapi? 100 minus 1 ngapi? 99, sio? Kwa hivyo Allah akona majina 99. Yoyote atakayekumbuka majina hizi, atakayemtaja Allah kwa majina hizi, atakayehifadhi majina hizi, atafanya nini? Ataingia peponi. Khalas. Majina yapi? Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Malik, Al-Quddus, As-Salam, Al-Mu'min, Al-Muhaymin, Al-Aziz, Al-Jabbar, Al-Mutakabbir, Al-Khaliq, Al-Bari, Al-Musawwir, Al-Ghaffar, Al-Qahhar. Majina ya Allah subhanahu wa ta'ala, unamtakasa na majina yake, kisha unamwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo Waislamu, shida si kwamba dua zetu hazikubaliki, shida ni kwamba vipi tunaomba dua, na tutakuja kumalizia njia bora ya kuomba dua ili dua yako iweze kukubalika na nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini Ni yapi katika mambo ambayo kwamba yafanya dua isiwe ni yenye kukubalika? Tutakuja kuyazungumzia hayo yote, lakini tuingilie Allah Subhanahu wa Ta'ala akitueleza katika Qur'an, mitume wake wote wale waliomwomba Allah dua zao zilikuwa ni yenye kukubalika. Allah Subhanahu wa Ta'ala tuambia katika suratu Yunus, wa ayyuba idh nada rabbahu wa ayyuba idh nada rabbahu anni massani ad-durr wa anta arhamur rahimin fastajabna lah. Kumbukeni Ayub alayhi salam alipopatwa na magonjwa. Ayub alayhi salam baada ya kwamba alikuwa tajiri, alikuwa na pesa, alikuwa na watoto, alikuwa na siha, alikuwa na afya, alikuwa na mali, alikuwa na sulta, alikuwa na nguvu. Hayo yote yakaanza kuondoka kidogo kidogo. Mali yake ikawa ni yenye kuondoka, watoto wake wakafa mmoja baada ya mwingine, akabaki yeye na mke wake. Huwa ni rahisi kwa mzazi, huwa ni rahisi mzazi kufa azikwe na mtoto wake, lakini ni ngumu mzazi kuzika mtoto wake. Mnapata hiyo? Huwa ni rahisi sana mtoto amzike mzazi wake akiwa mzee, lakini ni vigumu sana na inaumiza sana mzazi pindi inapofika hali ya kwamba anafaa yeye amzike mtoto wake aliyekufa. Sasa piga hesabu, Ayub alayhi salam watoto wake wanakufa tilwa al-akhar, wa kwanza, wa pili, wa tatu, watoto wake wanakufa, anawazika wa kwanza, wa pili, wa tatu. Anakuwa na subra, mali yake inaondoka, hana nguvu. Baada ya kwamba alikuwa akifanyiwa kazi na wafanyakazi wengi, hana wafanyikazi tena, mpaka mwisho akabaki yeye na mke wake Ayub alayhi salam. Na baada ya hapo akapatwa na maradhi, maradhi ambayo kwamba iliendelea kwa muda mpaka ikafika mahali hakuna chakula, hakuna njia ya kupata riziki. Mke wake ambaye kwamba chini yake walikuwa wakifanya wafanyikazi 100 nyumbani kwake, kasri yake, mansion yake, Allah akajalia yule mke wake akuwe ni mfanyikazi kwa nyumba ya watu ili wapate riziki, aje kula na mume wake Ayub alayhi salam. Ad-dunya dawara, hii dunia inazunguka, ni duara. Ad-dunya yawmun lak wa yawmun alayk, siku ni yako, siku ni juu. Waarabu wanamsema, wanasema dawamul hali muhal, kudumu na hali moja ni ngumu sana, usitarajie. Ukijiona leo una pesa, kuwa na tawadhu, jieke chini kwa ajili hii pesa, ujue aliyekupa nani? Allah subhanahu wa ta'ala, na anaweza kuiondoa kwa maneno, kwa herufi mbili peke yake, kun fayakun. Mpaka ikafika mahali mke wake Ayub alayhi salam anamwambia Ayub alayhi salam, ya Ayub, ewe Ayub, wewe ni mtume katika mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ulipokuwa una pesa, uko katika hali nzuri, ulikuwa ukimwomba Allah, unafanya ibada, hukudhulumu mtu, ulikuwa ukifanya wema. Muombe Allah subhanahu wa ta'ala angalau akuondoshee maradhi kama hii. Maradhi ya Nabii Ayub ilikuwa ni maradhi ya hali ya kwamba alikuwa analala juu ya kitanda, hawezi amka, anafanyiwa kila kitu na nani? Mke wake. Aliposema hivyo mke wake Ayub alayhi salam alikasirika, akamwambia mke wake, wallah, Iwapo nitapata siha nikaweza kupona, nitakupiga viboko 100 kwa maneno ambayo kwamba umezungumza. Kwa nini? Kwa ajili Allah amenipa neema, amenipa mali, amenipa watoto kwa muda wa miaka 70. Ni haki juu yangu nisubiri miaka zingine 70, ndipo after hapo nimuombe Allah anipe siha. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala asema, wa Ayyuba idh nada rabbah rabbi anni massani ad-durr wa anta arhamur rahimin. Ewe Allah, maradhi imenipata, lakini wewe ndiye Mungu ambaye kwamba uko na rehma. Katika rehma zako jina yako ni Ar-Rahman. Allah akasema nini? Fastajabna la, tukamkubalia dua yake. Na hii fa katika hili neno fastajabna katika lugha ya Kiarabu inaitwa fa'u ta'qib, fa ya haraka sana, si ya kuchelewesha. Fastajabna la, hapo hapo tulikubali hiyo dua. Wakashafna ma bihi min dhur, tukamwondoshea maradhi yake. Allah subhanahu wa ta'ala anatoa mfano wa mtume ambaye kwamba ni Nabii Yunus alayhi salam, anaposema wadhannuni idh dhahaba mughadiban fadhanna an lan naqdira alayhi fanada fi dhulumat an la ilaha illa anta subhanak inni kuntu min adh-dhalimin fastajabna lah. Pindi ukimwomba Allah dua, ukaiomba ukiwa ni mtu ambaye kwamba mnyenyekevu, unafanya ukweli katika dua yako, Allah anakubali dua yako. Sasa tuingie vipi tutakubaliwa dua zetu? Na shida yetu Waislamu iko wapi? Kwa nini dua zetu hazikubaliki? Ni mambo kadhaa tutakuja kuyataja. Jambo la kwanza, lazima Waislamu tuelewe ya kwamba ad-du'a huwa al-ibada. Dua ni ibada. Isiwe unamwomba Allah wakati wa shida peke yake. La takun da'an fi dharra nasaan fi sarra. Usiwe ni mwenye kumwomba Allah wakati wa dhiki na unamsahau Allah wakati wa faraja. La, sio hivyo. Muombe Allah kila wakati, iwe katika schedule yako kumwomba Allah kila wakati. Asema Umar bin Khattab, inni la ahmilu hammal ijaba walakin ahmilu hamma dua. Mimi sibebi kwa moyo wangu hamu ya kukubaliwa dua. La, hiyo ni kazi ya nani? Rabbul Izzati wal Jalal, Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini mimi nabeba hamu ya kuomba dua. Shida Waislamu ni kwamba mtu ataomba dua atasema, ah, mimi nimeomba wallahi sioni nikikubaliwa, sijui nifanye nini. Hiyo si kazi yako, hiyo ni kazi ya nani? Allah subhanahu. Wewe fanya kazi yako, mwachie Allah kazi yake. Allah ameshakupa ahadi, amesema nini? Ud'uni astajib lakum, niombeni nitafanya nini? Nitawaitikia, nitawatekelezea. Ni ahadi ya Allah. Wallahu la yukhlifu almi'ad. Allah si mtu ambaye kwamba anavunja ahadi. Akikupa promise, promise yake inakaa. Kwa hivyo wewe fanya kazi yako, muombe Allah, lakini kukubaliwa dua mwachie Allah. Hiyo si kazi yetu, tumwachie Allah kazi yake na sisi tufanye kazi yetu. Jambo la pili, mara nyingi tukiomba dua huenda tukaomba dua ambayo kwamba si ya sawa. Dua ambayo kwamba si ya sawa. Vipi? Leo kweli unaweza ukamwomba Allah subhanahu wa ta'ala useme, ya Rab, nijalie niwe mtume wako. Yawezekana? Unaweza kuwa mtume. Nani mtume wa mwisho? Muhammad ibn Abdullah sallallahu alayhi, si ndio? Kwa hivyo dua kama hizi hazikubaliki. Dua ambayo kwamba unamwombea Muislamu mwenzako ovu au unamwombea Muislamu mwenzako baya, Halikubaliki, halikubaliki kabisa. Umeona kuna mtu labda amekusumbua, unamdai pesa kwa muda mrefu, ukaamua huyu acha leo nimwombee Allah, ya Rab, angamiza yeye na familia yake, angamiza yeye na mali yake, usibakishe kitu chochote, yeye pamoja na babake, mamake, familia wote, ya Rab, wafanye kama ni makafiri, usibakishe hata mmoja wao. Subhanallah, kwa ajili ya pesa unamdai mtu? Dua kama hiyo itakubalika? La, haitakubalika. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, ma min abdin yad'u bid'awatin laysa fiha ithmun wala qati'atu rahim, hakuna mtu ambaye kwamba ataomba dua ambapo katika hiyo dua hakuna dhambi. Mathalan tulivyotaja, wamwomba Allah ukuwe ni mtume, hiyo si ni dhambi? Halifai. Ama wamwomba Allah, umeona msichana mzuri hapo njiani, ukamwomba Allah, ya Rab, nijalie nimpate huyu msichana walau usiku mmoja tu, kimpata huyu kwisha, mimi nishapata mazuri. Kumaanisha unataka kufanya zinaa, sio? Allah atakubali hiyo dua? La, hiyo ni dhambi. Wala qati'atu rahim, na dua ambayo kwamba hakuna kuvunja kizazi. Wamwombea Allah subhanahu wa ta'ala ndugu yako, la rubama amekukasirisha, au wamwombea Allah subhanahu wa ta'ala juu ya mtoto wako, na ni jambo ambalo kwamba wanawake wengi wako nayo, wanawalaani watoto wao, si jambo zuri. Asema alayhi salatu wassalam, hakuna dua mtu ataomba, hakuna haya mambo mawili illa isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala atamtunukia huyu mtu dua yake kupitia mambo haya matatu, biihda thalath. Ukiomba dua hakuna dhambi, hakuna kukata kizazi, Allah anakuitikia dua yako kwa njia tatu. Njia ya kwanza, imma an yuajjila Allahu lahu da'wata, Allah ataifanya ile dua yako ije kwa haraka. Umemwomba Allah upate pesa, Allah akupe pesa. Umemwomba Allah akupe mtoto, Allah akakupa mtoto. Umemwomba Allah akupe afya, Allah akakupa afya. Allah anakufanyia dua yako ile ambayo kwamba umeiomba hiyo wakati. Hiyo ni njia ya kwanza. Njia ya pili, wa imma an yaddakhira lahu fil akhirah, imma Allah akuwekee siku ya Kiyama. Umemwomba Allah, ya Rab, nakuomba unijalie niwe mtu ambaye kwamba nina pesa, ya Rab nijalie pesa, nijalie niwe tajiri. Lakini Allah anajua fulani nikimpa pesa Moyale hakukaliki, watu hawatotulia hapa Moyale kwa ajili ya kibri na kujigamba. Kuna watu ambao kwamba sasa hivi hana pesa lakini tayari ako na kiburi. Ukimwona, subhanallah, huyu mtu akikuwa na pesa atakuwa vipi? Kuisha, sio? Kwa hivyo mtu kama huyu Allah anaona nia yake ni safi, lakini anajua akikupa mali itakuwa na ufisadi. Anafanya nini? Anakuwekea siku ya Kiyama. Huenda ulikuwa uko na madhambi mingi, Allah kwa ajili ya dua yako akafuta zile madhambi. Imma an yaddakhira lahu fil akhirah. Hiyo ni njia ya ngapi? Ya pili. Njia ya tatu, imma an yasrifa anhu min as-su'i mithlaha, ama Allah atakuondoshea ovu ambalo kwamba ilikuwa lije likukumbe. Umemwomba Allah pesa, au umemwomba Allah akupe afya, au umemwomba Allah kitu chochote, lakini Allah alikuwa yajua leo hii baada salati al-isha ukitoka hapo nje, huenda kuna bodaboda ikugonge ikuvunje mguu ulazwe hospitali, lakini kwa dua uliyoiomba ndani ya msikiti Allah akakuondoshea hiyo ovu. Masahaba walipoambiwa hivyo wakamwambia, ya Rasulullah, idhan nukthir, kwa hivyo tufanye dua kwa wingi.
Mtume akawaambia Allahu akthar, Allah ni mwingi ambayo kwamba ni zaidi ya yale ambayo kwamba mnayaomba. Hiyo ni njia, hiyo ni jambo la pili. Jambo la tatu, ndugu zangu katika iman, kwa haraka, usidhani ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hakuna kitu katika hii dunia hawezi lifanya. Usidhani Allah hakuna kitu katika hii dunia hawezi kukufanyia. La, hakuna kitu ambayo kwamba ni impossible mbele ya Allah, hakuna. Labda unaomba dua, umeomba mara mbili, mara tatu, mara nne, mara tano, ukachoka, ukasema nimeomba dua sikubaliwi. Da'aut fada'aut fada'aut falam ara yustajab li, nimeomba nikaomba nikaomba, sioni nikikubaliwa hiyo dua. Kwa hivyo unafanya nini? Unavunjika morali. Hiyo ni jambo la sawa? La, si jambo la sawa. Ndipo Umar bin Khattab tulipoanza akasema nini? Wewe beba katika moyo wako hamu ya kufanya dua, ya kuomba, kukubaliwa mwachie nani? Allah. Ina wakati wake, mwachie Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe omba dua kwa wingi. Ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam asema mungekubaliwa dua zenu, lakini shida ni moja. Shida ni kwamba Waislamu mko na haraka. Mko na nini? Mko na haraka sana. Mtume akaulizwa, ya Rasulullah, wa kaifa ya'jil, vipi mtu anakuwa ana haraka? Akasema nini? Yaqulu al-abd da'awt fada'awt fada'awt falam ara yustajab li. Ewe Allah, atasema huyu mtu, nimeomba nikaomba nikaomba, sioni nikikubaliwa dua yangu. Kwa hivyo waenda hospitalini, mtu amelazwa, unamwambia muombe Allah subhanahu wa ta'ala. Akwambia wallahi nimeomba mpaka nimechoka. Ya wachoka kumwomba Allah, wachoka kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Madha bik, unalipi wewe? Vipi utachoka kumwomba Allah? Ukichoka kumwomba Allah, nani atakutekelezea dua yako? Nani atakupa haja zako? Watarajia nani akupe? Binadamu mwenzako? Kwa hivyo ukichoka unaenda wapi binadamu? Nani ambaye kwamba anatekeleza jambo lako? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Vipi utachoka kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala? Ndipo Allah subhanahu wa ta'ala atuonyesha Nabii Zakaria alayhi salam. Nabii Zakaria alayhi salam alikuwa ni mtume wa ajabu sana. Mtume wa ajabu sana. Kuna kitu mtume anasema inaitwa katika lugha ya Kiarabu al-ilhahu fi du'a, kukithirisha katika kufanya nini? Katika kufanya dua. Usichoke, kithirisha katika kufanya dua, na Allah atakuja kukubali dua yako. Na pindi unapoomba, kun ala yaqin, kuwa na yaqini ya kwamba hiyo dua itakuja kukubaliwa. Lakini usiombe dua ukimjaribu nani? Ukimjaribu. Usimjaribu Allah, la, usimjaribu Allah. Allah si wa kujaribiwa. Lakini omba Allah, ud'u Allah wa antum muqinuna fil ijaba. Muombeni Allah mkiwa mko na garanti, munajua kwamba dua yenu itakubalika. Angalia Nabii Allah Zakaria alayhi salam. Allah subhanahu wa ta'ala asema katika suratu Maryam, dhikru rahmati rabbika abdahu Zakaria idh nada rabbahu nidaan khafiya qala rabbi inni wahana al'azmu minni washta'ala ar-ra'su shayba ولم أكن بدعائك رب شقيا وإني Khiftu almawaliya min warai wa kanat imraati aqiran fahabli min ladunka waliya. Allah tuambia, kumbukeni Nabii Llahi Zakaria alayhi salam, idh nada rabbahu nidaan khafiya, pindi alipomwomba Allah kwa sauti ambayo kwamba ni ya chini. Nabii Llahi Zakaria aliomba dua kwa sauti ya chini kwa ajili alijua akiomba dua kwa sauti ya juu watu wote watamcheka. Kwa nini? Kwa ajili alikuwa ni mzee, mke wake ni mzee, vipi watapata mtoto? Sio? Akasema, ya Rab, inni wahana al'azmu minni, mifupa yangu yamekuwa weak sana, yamekuwa haina nguvu. Washta'ala ar-ra'su shayba, na mvi tayari imeshatoka kwa kichwa changu. Lakini kitu kimoja, lam akum biduaika rabbi shaqiya, lakini sijakata tamaa hata mara moja na dua yako ewe Allah subhanahu wa ta'ala. Fahabli min ladunka waliya, nijalie nipate mtoto. Zakaria alayhi salam alipokuwa amemwona mke wake, alipomwona Maryam, si mke wake but alipomwona Maryam katika mihrab, anamwomba Allah subhanahu wa ta'ala, na kila wakati akiwa katika mihrab kuna chakula ambayo kwamba ipo mbele yake, mpaka siku ya mwisho akakuja hapo akiwa amekasirika Zakaria alayhi salam, akamuuliza, wapata wapi hii chakula? Mbona kila wakati nikija hapa una chakula tu, nani ambaye kwamba analeta hii chakula? Akasema nini? Hii chakula nimeipata kutoka kwa nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha Allah akasema nini? Hunalika daa Zakaria rabbah. Zakaria akamwomba Mola wake hiyo wakati. Qala rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyiba innaka sami'u du'a. Ewe Allah, nijalie watoto ambao kwamba ni wema kutoka kwako, hakika yako wewe ndiyo mwenye kukubali dua. Allah akasema nini? Baada ya Zakaria alayhi salam kuomba na kuomba na kuendelea kuomba, malaika wanamkujia. Allah anasema nini? Fanadathu almalaikatu wa huwa qaimun yusalli fil mihrab anna Allaha yubashshiruka biyahya. Malaika wamemkujia Nabii Zakaria alayhi salam akiwa katika mihrab, anamwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Hakukata tamaa kumwomba Allah, kila siku alikuwa akimwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Malaika wakamkujia hali ya kwamba bado anamwomba Allah, akaambiwa nini? Tunakubashiria mtoto anaitwa Zakaria alayhi salam, ambaye ni mtoto. Na katika aya nyingine Allah anasema nini? Fastajabna lah, tulimkubalia dua yake. Tulipomkubalia dua yake tukafanya nini? Tukampa mtoto ambaye kwamba anaitwa Zakaria alayhi salam. Ahibati fillah, njia ya kuomba dua ni kumwomba dua Allah subhanahu wa ta'ala kwa wingi sana, pasi na kuchoka. Pindi ukiona ya kwamba unaanza kuchoka, hiyo ni maneno ya sheitani ambayo kwamba anakuambia kwa masikio yake. Anakuambia wamwomba Allah, utaomba mpaka lini? Kila siku wamwomba Allah na hakuna kitu inakuja. Jambo la nne ambayo kwamba tunafanya ni kwamba, na kwa nini hatukubaliwi dua yetu, ni kwamba tunamwomba Allah wakati wa shida peke yake. Tunamwomba Allah wakati wa shida peke yake. Mtume alayhi salatu wassalam akiwa katika neema, akiwa katika kheri, akiwa na pesa, bado alikuwa akimwomba Allah. Alikuwa akisema nini? Allahumma inni a'udhu bika Min zawali ni'matik. Alikuwa akimwomba Allah, ya Rab, usinijalie neema yangu ikawa ni yenye kuondoka, wa tahawuli afiyatik, na afya yangu ikawa ni yenye kudorora ikaenda chini, wa fujaati niqmatik, na nikawa ni mwenye kupata majanga mbele yangu, wa jamii sakhatik, na nakuomba Allah uniweke mbali na hasira zako. Unaomba dua ukiwa katika kheri, ukiwa katika kheri, ukiwa katika shari, wakati wowote. Ukiwa hauna pesa unamwomba Allah, ukiwa una pesa unamwomba Allah, unamwomba Allah katika hali yote ambayo kwamba uko nayo. Lakini pindi ukimwomba Allah wakati wa shida peke yake, hakuna tofauti kati yako na wale wasiokuwa Waislamu wanapomwomba Allah wakipanda juu ya jahazi wakiwa katika safari, ndipo wanamwomba nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Nabii Yunus alayhi salam, Allah subhanahu wa ta'ala asema Yunus alayhi salam aliingia katika tumbo ya samaki wakati wa giza, ndani ya giza ya samaki hakuna ambaye kwamba anaweza kumsaidia. Akamwelekea nani? Allah subhanahu wa ta'ala, akasema ya Rab, ewe Allah, la ilaha illa anta subhanak inni kuntu min adh-dhalimin. Aliposema hivyo Nabii Yunus alayhi salam, malaika walimwambia Allah subhanahu wa ta'ala, ya Rab, ewe Allah, hiyo ni sauti ambayo kwamba inajulikanwa kutokana na mtu ambaye kwamba anajulikanwa, sautun ma'ruf min 'abdin ma'ruf fi ardhin ghariba, man hu ya Rab? Ewe Allah, hiyo ni sauti inajulikanwa kutokana na mja anayejulikanwa, lakini sehemu ambayo kwamba haijulikani ni nani huyu mtu, ewe Allah? Allah akasema nini? Innahu Yunus alayhi salam, huyu ni mja wangu Yunus alayhi salam. Malaika wakamwambia Allah subhanahu wa ta'ala, ya Rab, ewe Allah, je, hakuwa ni mwenye kukuomba wakati alipokuwa katika raha, katika furaha, umsaidie wakati yupo katika dhiki? Allah subhanahu wa ta'ala akasema bala, ukweli. Kisha Allah akasema nini? Falaula annahu kana minal musabbihin lalabitha fi batnihi ila yaumi yub'athun. Lau Nabii Yunus alayhi salam hakuwa katika wenye kumsabih Allah, kumwomba Allah, kana minal musabbihin, hakuwa mbeleni, si hiyo wakati mbeleni, kabla ya kuingia hiyo tumbo ya samaki, katika wakati hapo alikuwa yuko huru, akona furaha, alikuwa na kila kitu. Kama alikuwa hamuombi Allah, hamsabih Allah, basi angelikaa katika tumbo ya samaki yule mpaka siku ya Kiyama. Huyo ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Mimi nawe tuko wapi? Wataka Allah akukubalie dua yako wakati ambao kwamba upo katika dhiki, muombe Allah wakati ambao kwamba upo katika raha na faraja. Iwapo hautofanya hivyo, basi kuwa na hadhari ya kwamba huenda dua yako isikubalike, na ni katika mambo ambayo kwamba yanafanya mja dua yake isikubalike. Asema Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, siku moja alikuja Ummu Sulaim radhiyallahu anha kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, akasema ya Rasulullah, allimni kalimatin ad'u bihin, ewe Mtume wa Allah, nifundishe maneno ambayo kwamba nitatumia kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala? Mtume alayhi salatu wassalam akamwambia, tusabbihina Allaha 10 wa tahmadinahu 10 wa tukabbirinahu 10. Wafanya wasema subhanallah mara 10, alhamdulillah mara ngapi? 10, Allahu akbar mara 10. Thumma sali hajataki, kisha muombe Allah subhanahu wa ta'ala haja yako. Fa innahu yaqul, Allah anasema qad fa'alt qad fa'alt, nimeshakubali dua yako, nimeshafanya kile ulikuwa unataka. Kwa hivyo katika kuomba, katika njia za kuomba dua ni pindi unapoanza kuomba dua ufanye nini? Subhanallah mara 10, alhamdulillah mara 10, Allahu akbar mara 10. Siku moja pia alikuja bedui katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyu bedui alikuwa ametoka badia, akamkujia Mtume alayhi salatu wassalam, akamwambia, ya Muhammad, ewe Muhammad, inni la astati'u an akhudha min alqur'ani shay'an fa'allimni ma yujzi'uni. Ewe Muhammad, mimi siwezi nikachukua Qur'ani kila kitu. Qur'ani ni ngumu kidogo kwangu, nielekeze kwa jambo ambalo kwamba linanitosheleza, jambo ambalo kwamba linanitosheleza. Kwa ajili ukisoma Qur'an unakuwa karibu na nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo huyu sahaba amwambia Mtume, kidogo kusoma Qur'ani kwangu ni ngumu, nielekeze kwa jambo ambalo kwamba litanitosheleza. Mtume akamwambia, khudh biyadik, chukua mkono wako. Akachukua mkono wake wa kulia, akaambiwa qul, sema subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Alipotaja haya mambo matano, akaangalia mkono wake, akaangalia uso wa Mtume alayhi salatu wassalam, kisha akaangalia tena mkono wake, akatoka msikitini. Alipoenda nje ya msikiti, hakukaa muda, akakimbia tena kwa Mtume alayhi salatu wassalam katika mihrab, akamwambia, ya Muhammad, hadha kulluhu thanaan lillah, hii yote ambayo kwamba unanielekeza ni kumtakasa Allah. Famadha li, mimi nimebaki na nini? Mtume akamcheka akamwambia, khudh biyadik, chukua mkono wako wa pili. Kwa ajili Mtume alikuwa yojua anamcheka kwa nini? Alikuwa yojua ya kwamba hiyo ilikuwa inamtosheleza. Kwa ajili Allah subhanahu wa ta'ala asema katika hadithu al-Qudsi, man shaghalahu dhikri an mas'alati a'taituhu khayra mimma u'ti sailin, yeyote ambaye kwamba kule kunitaja mimi itamshughulisha kule kuniomba mimi, basi nitampa mazuri ninayowapa na zaidi wale ambao kwamba wananiomba mimi Allah. Lakini Mtume alayhi salatu wassalam akamsheka akamwambia, chukua mkono wako wa pili. Akachukua mkono wa pili akasema, akaambiwa qul, sema, Allahumma ighfirli warhamni wa'afini wahdini warzuqni. Allahumma ighfirli warhamni wa'afini wahdini warzuqni. Ewe Allah, nisamehe, unirehemu, unipe afya, uniongoze na unipe riziki. Simekusanya dunia na akhira, hakuna kitu umekosa. Kila kitu ambayo kwamba dua wataka kuomba ipo katika haya mambo matano, hakuna kitu kingine. Huyu bedui akaangalia mikono yake miwili, Akamwangalia uso wa Mtume, kisha akaangalia mikono yake miwili, akatoka nje tena ya msikiti. Alipofika hapo nje, Mtume alayhi salatu wassalam akasema malaa yadayhi bil khair, amejaza mikono yake miwili kwa khairi. Kwa hivyo ndugu zangu katika imani, njia bora ya kuomba dua, niwaelezeni wangapi tunataka dua zetu zikubalike. Bas, kama wataka dua yako ikubalike, tumia njia hii na dua yako itakubalika. Na ni njia ambayo kwamba ameipokea Imam Ibn al-Qayyim alayhi rahmatullah katika kitabu chake, asema njia bora ya kuomba dua ni hii njia. Pindi unapoanza kuomba dua yako, kwanza toa thanaa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mathalan, umeanza kuomba dua, unaanza kusema nini? Anza kusema subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Au ukitaka pia anza kutaja majina ya Allah subhanahu wa ta'ala, ya Rahman, ya Rahim, ya Malik, ya Quddus, ya Salam, ya Mu'min, ya Muhaymin, ya Aziz, ya Jabbar, ya Mutakabbir, ya Khaliq, ya Bari. Mtaje Allah subhanahu wa ta'ala kwa majina yake makuu ambayo kwamba yapenda. Walillahi al-asmaul husna fad'uhu biha. Ukishafanya hivyo, unafuatiliza kufanya nini? Unafuatiliza kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo unamtaja Allah, unamtakasa Allah, kisha unamswalia Mtume alayhi salatu wassalam kwa njia ambayo kwamba utamswalia Mtume ukisema Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, vile tunavyojua salati al-Ibrahimiyya ni sawa. Au ukifupisha ukasema Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, pia iko sawa. Almuhim, umswalie Mtume kwa njia ambayo kwamba ni sawa, si kwa njia ambayo kwamba ni makosa. La, kuna njia zingine za kumswalia Mtume ambazo ni makosa. Kama gani? Mfano ambao katika sala ambazo kwamba za kumswalia Mtume zimeenea ambayo ni makosa, Allahumma salli salatan tamman ala nabiyyin tanhallu bihi al-uqad wa tanfariju bihi al-kurab wa tuqdha bihi al-hawaij wa tunalu bihi ar-raghaib wa husnu al-khawatim wa yustasqa al-ghamamu biwajhihi al-karim. Hiyo ni njia ya kumswalia Mtume ambayo kwamba ni ya kikafiri, haifai. Kwa ajili maana yake ni kwamba ewe Allah, mswalie sala ambayo kwamba imekamilika kwa mtume ambayo kwamba tanhallu bihi al-uqad, kwake yeye na kwa ajili yake kamba ambazo kwamba imezuia mahali mimi nisiweze kufanya kitu inakatika. Watanfariju bihi alkurab, na kwa huyu mtume kwa ajili yake mambo yanakuwa mepesi. Watunalu bihi arraghaib wa husnul khawatim, na kwa ajili ya huyu mtume mimi naweza nikapata husnul khatima, nikufe hali ya kwamba nipo katika hali nzuri. Yafaa hiyo? La, haifai. Nani mwenye kufanya haya yote? Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ukisema hivyo ni kufru, waliyadhu billah. Kwa hivyo unamswalia mtume alayhi salatu wassalam. Baada ya kumswalia mtume, unaomba dua yako vile ambavyo kwamba unaomba kwa njia ambayo kwamba unaomba. Baada ushamaliza dua yako, mwisho unafunga kwa kumswalia mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo mwanzo umeanza kwa kumtaja Allah, kisha ukamswalia, kisha ukaomba dua yako, kisha mwisho ukafunga na kumswalia mtume. Asema Ibn al-Qayyim alayhi rahmatullah, Allah subhanahu wa ta'ala ni mkarimu sana, akubali mwanzo wa dua yako na mwisho wa dua yako, aache yaliyomo katikati. Mwanzo wa dua na mwisho wa dua uliokubalika ni upi? Iwapo utaomba, iwapo hutoomba, hiyo limekubalika na Allah subhanahu wa ta'ala.
Ni ipi? Ni ipi ikhwa? Mwanzo wa dua na mwisho wa dua ambayo Allah tayari ameshakubali, iwapo wewe utaomba au hutoomba, ni gani? Naam? Hiyo swali nawauliza nyinyi kabla hamjaniuliza maswali. Tumesema mwanzo unapoanza kuomba dua wafanya nini? Wamtaja, kisha unafanya, unamsalia Mtume, kisha unaomba, kisha mwisho unafanya nini?
Salia sallam dua zako salia
Kwa hivyo Ibn Qayyim anasema Allah ni mkarimu sana, ni mkubwa sana, akubali mwanzo wa dua yako na mwisho wa dua aache yaliyomo katikati. Mwanzo wa dua na mwisho wa dua uliokubalika ni gani? Naam, nani ataniambia? Mwanzo wa dua na mwisho wa dua ambao umekubalika, iwapo wewe utaomba usipoomba, hiyo tayari imeshakubalika na Allah. Kumsalia Mtume alayhi salatu wassalam, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, Allah na malaika wake washamswalia mtume wake. Kwa hivyo wewe ukimswalia mtume, usipomswalia mtume huongezi chochote, hupunguzi chochote, tayari imeshakubalika. Lakini mwenye kufaidika ni sisi, ya kwamba mwanzo wa dua yako ukianza kumswalia mtume, mwisho ukamswalia mtume, Allah akubali mwanzo, akubali na mwisho, aache yaliyomo katikati. La, Allah ni mkarimu sana. Mmenielewa sio? Kwa hivyo tumesema mwanzo wafanya nini? Wamfanya nini? Sijaelewa, sijasikia bado. Mwanzo katika dua waanza na nini?
taja Allah
Kumtaja Allah,
salia mtume naomba dua zako namsalia mtume.
kisha hiyo dua yako ukiomba kwa njia kama hiyo, Allah subhanahu wa ta'ala anakubali dua yako na hakuna shaka ndani yake. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atakabali dua zetu. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie wale ambao kwamba dua zao zimekubalika pindi wanapoweka mikono yao chini na dua yao imeshakubalika. Allah subhanahu wa ta'ala tuonyeshe haki kuwa ni haki na tuyafuate, ya batil kuwa ni batil na tuepukane nayo. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wazidna ilman wa aslih lana ilahana sha'nana kullah wala takilna ila anfusina tarfata 'ain innaka waliyyu dhalika wal qadiru alayh. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da' ad-din wansur al-mujahidin fi sabilik وأنجي المستضعفين في دينك وقاتل الذين يصدون عن سبيلك أنزل عليهم رجسك ومقتك وسخطك إله الحق يا قوي يا عزيز. اللهم آت نفوسنا تقواها زكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول أو عمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول أو عمل. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه عبدك ورسولك نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذ منه عبدك ورسولك نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وأن تجعل كل قضاء قضيته لنا خيرا. اللهم أعنا ولا تعن علينا، وانصرنا ولا تنصر علينا، وامكر لنا ولا تمكر علينا، واهدنا ويسر الهدى لنا، وانصرنا على من بغى علينا. اللهم اجعلنا لك ذاكرين، لك شاكرين، إليك أواهين منيبين، لك مخبتين، لك مطيعين. اللهم تقبل توبتنا، واغسل حوبتنا، وثبت حجتنا، واهد قلوبنا، وسدد ألسنتنا، واسلل سخيمة صدورنا يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، أصلح لنا إلهنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، والموت راحة لنا من كل شر يا رب العالمين، يا ذا الجلال والإكرام، Ya badia as-samawati wal ard, aslih lana ajma'in an-niyata wadh-dhurriyyata wal qawla wal amal. Allahumma salli wa sallim ala abdika wa rasulik nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.